Karibu kwa wakati mwingine tuendelee kuhabarishana taarifa za kimichezo hapa, na kumbuka kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa wewe ambaye tayari umeweza kusubscribe, maana siku zote hapa unaendelea kuwa nasi. Kama na wewe bado ambaye hujaweza kusubscribe, basi fanya hivyo ili tuendelee kuwa pamoja hapa. Mimi ninaitwa Chicharito na karibu kwa siku ya hii leo tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye dhidi ya Mlandege. Kwa upande wa kocha Pablo Franco, siku ya hii leo amekuja na mabadiliko machache kwenye kikosi chake, lakini bado ukikitazama ni kikosi cha namna ile ile. Amekuja na mfumo wa 4-5-1. Golini kwenye upande wa michuano hii ya Kombe la Mapinduzi, inaonekana kwa upande wa kocha Pablo Franco amepanga kuendelea kumtumia Beno Kakolanya. Hivyo kwenye kikosi cha kwanza hii leo Beno Kakolanya kama kawaida, tunafahamu pia mchezo uliopita aliweza kuonyesha uwezo mzuri licha ya Simba kuto kuonekana kushambuliwa zaidi, lakini bado alionyesha kwamba ni golikipa ambaye kuna mambo bado anayo. Beki nambari 2 kwenye mchezo wa leo, yani beki wa pembeni kulia Israel Patrick Mwenda anapewa nafasi hii leo baada ya mchezo uliopita aliweza kupewa nafasi winga Jimson Mwinuke ambaye tumekuwa tukizoea akicheza eneo hilo, lakini kwenye mchezo uliopita alichezeshwa eneo la nyuma. Hivyo hii leo mwenye namba anarejeshwa Israel Patrick Mwenda. Wakati huo pia beki wa pembeni kulia Gadiel Michael anaendelea kuaminiwa na kocha Pablo Franco. Tunafahamu pia mchezo uliopita aliweza kuonyesha uwezo mzuri, hivyo anachokifanya Pablo Franco ni kuendelea kumweka fiti upande wa Gadiel Michael. Lakini pia upande wa mabeki wa katikati atakuwepo Joash Onyango. Tunafahamu pia Joash Onyango ni moja ya mabeki ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Anajua jinsi ya kuwazuia washambuliaji, anajua ni namna gani ya kuweza kuzuia timu pinzani isifike langoni mwao. Lakini pia Pascal Wawa naye anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia Henock Inonga licha ya kuwepo, lakini bado kwa upande wa Pablo Franco anaendelea kumwamini Pascal Wawa ili naye aweze kuonyesha kile alichonacho. Wakati huo eneo la kiungo cha katikati Jonas Mkude. Jonas Mkude mchezo uliopita tunaona pia kuweza kupata nafasi, hivyo hii leo anarejeshwa. Jonas Mkude tunafahamu pia ni kiungo mwenye ubora wa hali ya juu sana, yuko timamu kweli kweli. Jinsi ambavyo amekuwa anapambana tangu arejeshwe kwenye kikosi cha Simba, anaonyesha dhahiri shahiri kabisa kwamba yupo vizuri kweli kweli. Uwepo wake umewafanya pia mashabiki wa Simba wamsahau Tadeo Lwanga. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Sadio Kanouté. Sadio Kanouté kiungo huyu hatari kutoka nchini Mali. Tunafahamu pia jinsi ambavyo anacheza, jinsi ambavyo amekuwa anawazuia timu pinzani. Ni kiungo ambaye huwa hataki masiara kwenye eneo lake. Lakini pia kiungo cha juu, kiungo mshambuliaji atakuwepo Rally Bwalya. Rally Bwalya tunafahamu pia ubora wake. Mchezo uliopita aliweza kupachika goli, lakini pia akiweza kufanikiwa kuchukua uchezaji bora kwenye mchezo ule. Lakini pia hii leo anachezeshwa kwenye eneo hilo la kiungo mshambuliaji. Lakini pia winga kulia atakuwa akitokea Osman Pape Sakho. Osman Pape Sakho mchezo uliopita aliweza kupachika goli moja. Sasa hivi Pape Ousmane Sakho anawaonyesha wanasimba kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Anacheza vizuri, anajua jinsi gani ya kuwashambulia wapinzani, na sasa hivi amekuwa zaidi analiangalia lango ni jinsi gani anaweza kupachika bao. Lakini pia Hassan Dilunga atakuwa akitokea winga wa kushoto. Huenda pia msimu huu ukawa ni wake kwa upande wa Hassan Dilunga, kwani kila mchezo tumekuwa tunamuona na kila mchezo amekuwa anacheza vizuri. Hivyo kwa upande wa kocha Pablo Franco ameona si vyema kumuondoa kwenye eneo hilo, hivyo ameendelea kumwamini. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho atakuwa Meddie Kagere. Mabadiliko yako upande huo. Mchezo uliopita alianza John Bocco kwenye eneo hilo la ushambuliaji, lakini pia Siku ya hii leo anaaminiwa Meddie Kagere. Meddie Kagere tunafahamu pia ni mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu sana, yuko vizuri, ana kila kitu cha kusema kwamba yeye ni mshambuliaji, hivyo anaaminiwa na kocha Pablo Franco kwenye mchezo wa leo dhidi ya Mlandege. Fahamu pia Simba tayari kama hivi wamemaliza mambo yao, lakini endapo watapoteza basi itakuwa ni mambo ni magumu kwa upande wao, watatolewa kwenye mashindano. Hivyo wanachohitaji ni ushindi au hata sare ambayo pia itaweza kuwaendesha mbele. Kwa namna